Je, beam la juu lile ninalozungumzia hapa, beam la juu la kwenye kufunga kwenye madirisha linatakiwa kuwa na upana gani na kina gani? Sasa mdau wangu wa Mjenzi wa Nyumba TZ, mimi nipo kwa ajili yako, nisikilize kwa makini ili nikupe jibu la swali hili kutoka kwa mtu mmoja aliyeweza kuniuliza. Ikiwa lengo ni kuzuia nyufa tu, beam hata ikiwa na upana sawa na tofali na kimo kisichopungua sentimita 15 sawa na inchi 6 inatosha, wala hakuna shida. Pia hutegemeana na ukubwa wa jengo na matumizi ya jengo husika. Ila kama beam inapita sehemu ya wazi ambayo ni mkubwa, ule wazo ni mkubwa zaidi ya sentimita 300, hapo inatakiwa beam iwe na upana wa sentimita 20 na kimo cha sentimita 25 hadi 30, bila kujali jengo lina ukubwa gani na lina matumizi gani. Sasa sehemu kama hizi zinazozungumzia huu upana zaidi, utakuta kuna milango mikubwa yale ya mageti, kuna yale mageti ya kuingilia magari, kuna nyumba ambazo nyumba imejenga alafu kuna parking ya gari ndani. Kwa unakuta ile mlango lake linakuwa ni likubwa, kwa hiyo inatakiwa beam liwe na sifa kama hiyo inayokuelezea, ujazo wa sentimita 20 alafu kimo 25 hadi 30 ikiwezekana, na eneo lote ile mawazi. Sasa hizi tunaweka hadi madirisha hadi ya mita 4. Tuna majengo ambayo tunajenga dirisha unakuta lina mita 4. Kwa hiyo na lenyewe hilo, kwa sababu pale pana uwazi mkubwa, inatakiwa na beam lake liwe strong zaidi, kwa sababu lenyewe litabeba mzigo mzito juu. Kwa hiyo usipolifanyia hivyo ni rahisi kuzidiwa, ni rahisi kuzidiwa. Kwa hiyo lazima uhakikishe kuwa una beam lake linakuwa angalau sentimita 20 na kimo cha ujazo wa hilo beam iwe ni sentimita 25 hadi 30. Hiyo ni bila kujali jengo lina ukubwa gani au lina matumizi gani. Kwa kufanya hivi utalifanya jengo kuwa imara na salama kabisa kwa watumiaji wa jengo hilo. Maana wanaolengwa zaidi usalama ni kwa wale watumiaji au kwa matumizi ya jengo hilo. Lazima kuhakikisha usalama wao inakuwa kipaumbele kikubwa, tena ni cha kwanza. Ili uendelee kujifunza elimu ya ujenzi wa nyumba, hakikisha una subscribe account hii ya Mjenzi wa Nyumba TZ, na kukumbusha kwamba ninachora ramani za nyumba aina zote. Unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba hizo unazoziona ili uweze kuipata ramani ya nyumba uipendayo, na utapata bajeti yote ya nyumba yako na kutumia kwa njia ya WhatsApp au email ikiwa utakuwa mbali na mimi kwa wakati huo. Inakufikia popote ulipo duniani. Hapa kwa Mjenzi wa Nyumba TZ tunajenga nyumba za aina zote, tunapaua nyumba za aina zote, tunapiga plasta, tunafunga gypsum board, tuna skim hadi kupaka rangi, pia tunajenga marumaru. Karibu sana uweze kufanya kazi na sisi na upate ushauri bure kabisa kuhusu ramani na ujenzi. Kwa elimu zaidi usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare account hii ya Mjenzi wa Nyumba TZ. Pia unaweza kunifuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kwa jina moja tu la Mjenzi wa Nyumba TZ. Nyumba bora hujengwa na fundi bora. Asante sana kunisikiliza na karibu tena kwa elimu zaidi na zaidi. Shukrani.